Kuoga na kuvaa vizuri ndiyo utanashati. Kuoga na kuvaa vizuri ndiyo utanashati. Msamiati wa utanashati, kama wapo wanaofahamu, ni wale wenye umri kuanzia miaka 40 kwenda nyuma. Utanashati ni usafi, kujipenda, kujiona kwamba wewe unatakiwa uwe mzuri, wenye kupendeza katika mavazi yako. Huo ndio utanashati. Kwa hiyo mtu akiwa na tabia anaoga vyema na anavaa vizuri, anapendeza, huo ndio utanashati. Na Uislamu unampenda mtu akiwa mtanashati, akiwa msafi. Na swala zima la kuoga katika dini ya Kiislamu, ayati mbalimbali zimekuja zikitutaka tuoge. Lakini pia Uislamu umegawanya wakati gani kuoga ni wajibu, wakati gani kuoga ni sunna, wakati gani kuoga ni sunnati muakkada. Haya yote yanaelezwa katika milango ya fiqhi. Mtu anapokuwa na janaba, kuoga kwake ni lazima. Wanamama wanapomaliza hedhi, nifasi na kadhalika, kuoga kwao ni lazima. Lakini kuna baadhi ya maeneo kuoga kunakuwa ni sunna, lakini kuna baadhi ya maeneo kama siku ya Ijumaa kuoga sunnatun muakkada, sunna iliyokokotezwa. Na huo ndio umaridadi. Utanashati ni umaridadi. Yakulu tabaraka wa taala, wa in kuntum junuban fattaharu, mkiwa mna janaba basi jitaharisheni, kwa maana ogeni. Na hapa kuoga ni wajibu. Wa qawluhu taala, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu salata antum sukara, msikaribie swala ilhali mkiwa mmeelewa, hata taalamu ma taqulun, mpaka muwe mnafahamu yale mnayoyasema. Lakini akasema wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu, na mkiwa na janaba pia vile vile msikurubie swala hata tagtasilu, mpaka muoge. Kuoga na kuvaa vizuri ndiyo utanashati. Ayuha lahiba, ndugu zangu watukufu wapendwa, hadithi iliyo katika Sahihi al-Bukhari na Muslim, afwan, hadithi iliyo katika Sahihi Bukhari, Muslim, Ahmad na Sunani Abi Daudi, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Abi Huraira qal uqimati salat, swala ilikimiwa, wasafa nasu sufufahum, na watu wakapanga safu zao. Tumekaa kambia stau, wakajipanga kwenye safu vyema. Hapo hapo fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata idha qama fi maqami, kakaa hapo mbele sehemu ya imamu. Anasema Abi Huraira, dhakara annahu lam yaktasil, pale pale kabla hajasema Allahu akbar akakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye hakuoga janaba. Dhakara annahu lam yaghtasil, akakumbuka kwamba yeye hakuoga janaba. Faqal linnas, Mtume akasema kuambia watu hivi, makanakum, hapo hapo mliposubirini. Sallallahu alaihi wasallam, makanakum, hapo hapo mlipo. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini akaenda nyumbani kwake, akaenda kuoga. Thumma rajaa ila baiti, akarudi nyumbani kwake. Fakharaja alaina, mara akarudi kwetu sisi. Yandhifu ra'suhu, kichwa chake kinamwagika maji. Waqad ightasala, na tayari ameshaoga. Wa nahnu sufufun, na ilhali sisi tumebaki vile vile kwenye safu zetu.
Huyu Abi Huraira anasimulia jinsi gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekumbuka kwamba yuna janaba, akaenda akaoga, ndo akaja akawaswalisha. Wa hadha lafdhu, na tamko hili limetoka pia vile vile Ibn Harbi huko anasema waqala Iyashi fi hadithi falam nazal qa'iman falam nazal qiyaman nantadhiru, hatukuacha kuasia, tunaendelea tukiwa tumesimama kwenye safu zetu vile vile tukiwa tunamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad ightasala, na ilhali akaja tayari ameshaoga. Tumeona kwenye Qur'an na tumeona kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahibba,